Yeah, big thing in news kubwa kuliko mwanangu name Wiga Wastara bana anasema kwamba aliacha kupost au kumsupport Alikiba baada ya kukoga matusi kinoma kwenye mitandao ya kijamii miaka hiyo 2016, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye anawaheshimu na alikuwa akiwa support kwa kuwapost na vitu kama hivyo. So Team Kiba wao ndo akaanza kumshushia matusi na vitu kibao na nini, akaona isiwe tabu, na hii ilikuja tu baada ya kuolewa na mbunge, umeona eh? So kwa upande mwingine amezungumza na kusema kwamba hey man, Bongo Movie haija kumuingizia kipato kama jinsi ambavyo yalivyo maisha mengine, you know man. Sana piga story zaidi na E News ya East Africa TV. Yes, Wastara.
Sasa unasimama mbele ya kamera unasema jamani naombeni milioni 10 unapewa. Si ndio faida hizo?
Yeah, ndio maana nasema imenipa umaarufu lakini haikunipa kitu.
Okay.
Kwa hiyo umaarufu pia unaweza kukuletea faida au hasara. Umaarufu unaweza kufanya upate zaidi au ukose zaidi. Unanielewa sio vizuri? Lakini before ya hapo pengine ulikuwa unaishi na maisha watu mnaishi nao vizuri, mnaelewana, mnafanya biashara kwa kushirikiana. Nipe leo nikupe kesho, nipe kesho nikupe kesho kutwa.
Okay.
Umenielewa?
Kwa sababu ya ule umaarufu.
Hiyo sio umaarufu, lakini unaingia kwenye umaarufu mtu tena anabadilika kwa sababu anajua wewe unaingiza pesa. Kumbe maskini ile ni umaarufu tu, bado wewe una survive vile vile. Kwa sababu hela za filamu nisikufiche, katika kufanya kazi unakaa miezi 6 ndo unafanya kazi ndo unalipwa.
Lakini watu waliopita nao kwenye ile stage yako tunaona maisha yao si haba.
Of course ukiwauliza umetoka wenyewe, lazima kuna mtu kawashika mkono. Ni hiyo ipo kabisa. Hakuna mtu anasimama mwenyewe.
Sio kwamba umaarufu wako hukutendea haki.
I say, bwana nikwambie mimi ni fighter.
Ulikuwa unakimbilia ndoa sana.
Mimi ni fighter sana.
Sasa watu watamchukuaje mke wa mtu? Utafanyaje kazi mke wa mtu?
Mimi kusema ukweli 90% ya sanaa yangu, kazi zangu zote nimezifanya kwenye kampuni yangu.
Okay.
90%, ukiangalia hata movie zote, kazi kubwa ya sanaa nimeifanya kwenye kampuni yangu na mpaka kesho.
Wewe ni mkongwe kwenye mitandao kiasi kwamba kelele za chura haziwezi
Sikuwa hivyo. Dadangu, unajua mimi nikwambie nimeanza kutukana mwaka gani? Mimi mtu kunyanyua mdomo wake kunitukana nimeanza 2016.
Huko nyuma ulikuwa mstaarabu.
Na aliyeanzisha nitukanwe na mimi ninyanyue mdomo kujibu ni yule mbunge alikuwa amenioa, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuandikwa vibaya kwenye gazeti, kwenye mitandao.
Kwa hiyo ulikuwa hujazoea.
Nao sijazoea. Kwa hiyo hili la hali lilikuja, lilikuwa jambo la pili. Umeelewa? Kwa hiyo sikuwa katika situation zile, sina mazoea ya kutukanwa, ya kuongelewa ovyo.
Sasa hivi umeshazoea.
Kama saizi kawaida. Kwa hiyo kama mwanadamu lazima nitaingia kinyongo, of course, umeelewa?
Kwa hiyo kinyongo chako ikaenda kwa hali.
Not so kwa hali simchukii.
Sasa ikawa
Kwa hiyo kinyongo ilikuwa kwenda kwa hali, labda ningekwambia namchukia.
Sasa kwa nini ikawa hatukuoni tena ukisapoti mambo yako, kazi zake, ukaribu wako na yeye ukapungua?
Of course siwezi kusupport kazi yake kwa sababu kila ninavyoposti najichukulia kwamba mimi ni Team Kiba, mtu anakuja kukwambia mnafiki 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 mnafiki.
Mtu huyo kwani ni Ali?
Ali ni kama Ali, mimi nikimpenda Ali inatosha.
Wewe
Sikiliza Ali, nikijisikia kusikiza nyimbo yake inatosha.
sasa kwa nini ukahama ukaanza kuposti Diamond upande wa pili? Yaani watu wakahisi
Kama nilivyokuwa nimemposti Ali bila kuambiwa na mtu. Kadhalika na Diamond.
Wewe unahisi ile inaweza ikamshtua Ali?
Na kwa nini ashtuke?
Kwa nini wewe ufanye hivyo?
Na kwa nini nisifanye?
Kwa nini hukuanza na Diamond?
Kwa sababu gani?
Wewe ina maana kwa sasa una mapenzi na wao wote wawili?
Mimi nawapenda wasanii wengi, sio Diamond, sio Kiba, isipokuwa tu kwenye hadhara ya watu nilimuonesha Kiba na nikamuonesha Diamond. Ila kosa langu mimi silioni. Ila nasema kitu kilichonitia kinyongo, lakini hiki hakukunifanya nimchukie Kiba wala nini, na pia watu hawaelewi. Diamond mimi kumposti katika akaunti yangu nimeanza zamani, isipokuwa naweza nikaposti account picha yake leo nikakata mwaka mzima hata miaka miwili ndo nakuja kurudia picha nyingine.